Okay. Poa. Nimeshaanza recording yangu sasa. Okay. Okay. Haya, sawa. Tulikuwa hapa tunaelezea kuhusiana na nini? Kufungua trade yetu. Sawa. Yani huko hivi mpaka nilikuwa nimeshafungua trade kabisa huko hivi chini. Poa, I don't know. Sawa, nilikuwa nasema kwamba tumeangalia signal yetu husika, sawa. Signal iko wapi ile signal ambayo tulikuwa tunaitumia ya Alice? Iko wapi ile Alice? Hii hapa. Sawa. Signal yetu husika ndo hii Alice, kwamba entry yetu tulikuwa tumesema ni ngapi? 14.15. Sawa. Size nilikuwa ninaongelea sasa hivi, nilikuwa nasema ni kwamba size yako kuhusiana na isolated na nini na leverage, si mlikuwepo wakati naelezea?
Ulikuwepo?
Sawa. Kwa size ndio nilikuwa nasema ni 25, either 25 au size yetu ni nini? Ni kwenye maeneo ya wapi? Maeneo ya 50% huku. Sawa. Hiyo ndo nini? Size yetu sasa husika ambayo nilikuwa nasema tunafanyaje, tunaitumia. Sawa. Usitumie 75 au 100 kwa sababu ukitumia 75 au 100 alafu price yako ikaenda tofauti, itakuwa imekula kwako. Sawa. Na nikasema kwamba ukishapata profits hakikisha unachukua kiasi kidogo, kihamishe kilete kwenye spot. Usiache kila kitu kwenye futures. Futures tunajua kabisa waga ni high risk market. Kwa hiyo sasa ukiacha kwenye futures hapo hivi sasa inakuwa imekula kwako. Kwa hiyo ukishapata kiasi fulani hivi cha profit kilete kwenye nini? Kwenye spot, alafu utumie ukiache huko hivi. Okay? Sawa. Kwa hiyo hapa hivi umeshaweka sasa nini? Tunatumia
Mwalimu, nikikaa kwenye future tu kwenye account ile inachukuliwa hata kama hauja trade, haujafanya nani setup ya tech ya nani yoyote, coin yoyote.
ndio. Okay, unajua pale Pale hivi sasa kwa mfano kama hapa hivi nimeacha kwenye nini? Kwenye cross, sawa. Alafu trade yangu, sawa. Hapa hivi kwa sababu nilikuwa nimeshafungua hii trade, ngoja nibadilishe pair. Tuchukue kwa mfano kama BNB USDT. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa hivi kwenye isolated alafu ikawa kwenye cross. Alafu umefanya trading ya pair nyingine. Kwa mfano kama hapa nimefanya trading ya Alice, sawa. Alafu nikaja nikafungua trading ya BNB, nikajisahau, nikaiacha kwenye cross, sawa. Liquidation ikatokea kwenye BNB. Liquidation inatokea kwenye capital yako yote ambayo iko kwenye future. Kwa maana hicho kibaya hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Ikiwa kwenye isolated ambacho liquidation ikitokea kwenye BNB itatokea kwenye BNB peke yake, kwenye ile capital ambayo nimetumia kwa ajili ya BNB peke yake.
Na ikiwa isolated?
Alafu kile kiasi changu kingine ambacho kiko available kwenye account yangu ya futures kitabakia salama. Hiyo sasa ndio tofauti sasa hapo ambayo unatakiwa uelewe. Okay? Ndio inakuwa hivyo. Ndio maana anasema kwamba ukishapata kiasi chako, kwa mfano kama mimi hapa unaona nimebakiza USD moja peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kiasi kingine nimekitoa nimekiweka kwenye spot, kimebakia kule. Kingine unakipeleka kabisa hata Trust Wallet huko kabisa. Unakiacha huko. Kwa hiyo hivi unabakiza kiasi kidogo kweli, kana kwamba hata kama trade yako ikienda vibaya usiliwe sana. Sawa. Ndio inakuwa hivyo sasa, yani inakusaidia hivyo vizuri. Ndio maana nasema kiasi kikibakia kidogo, ukipata profit kiasi fulani, toa hiyo profit, peleka kwenye spot account yako, iache kule. Okay? Sasa hapa hivi ndio tunaweza kutumia na
Hii future, sema future inatakiwa umakini sana.
Future ni high risk, kwa hiyo unatakiwa makini sana. Kwa hiyo sasa hapa hivi sasa unaweka nini 50%. Baada ya kuweka hapo hivi kinani chako kitakuwa hivi bila kitu chochote. Na nimekwambia kwamba unatakiwa bonyeza limit, utaweka kile kiasi cha kuingilia. Kwa mfano kama hapa, ngoja tutumie signal nyingine. Kwa mfano kama TLM, sawa? Tumeituma hivi. Nikasema entry yako hiyo ngapi? Kwenye 0.26 mpaka 0.247. Kwa hiyo utakuja huku hivi sasa. Kwa hiyo utahakikisha kwamba ni TLM, unakuja unaitafuta tu TLM. Hapa sasa usilalamike eti sijui eti laptop sijui na nini vile. Sawa. Kwa hiyo utaangalia sasa entry yako tumekwambia ni kati ya 0.26 mpaka 0.247. Okay, naweza nikasema sasa hapa hivi naweka hata 0.25. Sawa, inakuwa ni entry yangu. Size utakuja hapa hivi utachagua 50% either tutasema tu hivyo.
Huku hivi tunahakikisha ni isolated, okay, ni confirm. Alafu leverage sasa, kama mtaji wako ni mdogo tumia leverage ndogo, kama mtaji wako ni mkubwa balance leverage yako vizuri. Okay, unaweza kuweka popote pale. Kwa tuchukulie kama 10x unaiacha hapo. Alafu unakuja una click take profit na stop loss, kwa sababu hapo ndio wengi wanasahau. Kuna mwingine alipata liquidation mapema sana, yani ameingia tu akapata liquidation. Ka! Anakuja analalamika, eh, imekwaje? Kama ulizo uliweka stop loss hakuweka. Kwa hiyo inakuwa la kwake. Take profit tumesema take profit ya kwanza ni 0.268. Tunakuja huku hivi kwenye akaunti yetu, sawa, tunaweka 0.268, sawa. Alafu na stop loss yetu tumesema ni ngapi? Stop loss yetu tumesema 0.221. Unaiweka tu hapo hivi 0.221. Sasa hapa hii take profit na stop loss ambayo tumeichukua ni kutokana na nini? Na ile tulikuwa kwenye huku hivi, ni kutokana na kitu kama hiki hapa ambacho tulikuwa tunakifanya hapa. Ngoja kwanza nipunguze hivi vitu vimekuwa vingi sana. Sawa. Okay, ni kutokana na tuseme kama vile hapa hivi. Sawa. Kwa mfano kama hapa hivi unaona stop loss wametuambia ni 1.144. Lakini wewe sasa mtaji wako unaweza kukuta ni mkubwa. Okay? Mtaji ni mkubwa. Kwa hiyo mtaji ambao umeutumia labda hapa hivi ni mkubwa kwa sababu kuna utofauti nilielezea hii hapa hivi hata mwanzoni kwamba mtaji ukiwa mkubwa hata stop loss wake inaenda mbali sana. Mtaji ukiwa mdogo stop loss inakuwa karibu. I mean liquidation price. Mtaji ukiwa mkubwa liquidation price inakuwa mbali mno. Mtaji ukiwa mdogo liquidation price inakuwa karibu. Hapo hivi yani inakuwa karibu na wewe tu hapo hivi. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya nini? Mtu mwenye mtaji mkubwa na mtaji mdogo. Ndio maana waga anasema ukianza ku trade at least trade kuanzia dola 50 kwenda mbele. Sawa. Hii hapa hivi ndio unakuwa una trade vizuri sasa hapo hivi unapaona kabisa ume trade vizuri. Kwa kuanzia dola 50 kwenda mbele per trade ni nzuri. Ukiwa na mtaji mkubwa. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mkubwa liquidation price inakuwa mbali. Sasa ikiwa mbali, kwa mfano tuchukulie liquidation price yetu ilikuwa labda tuseme 0.218. Sawa. Wewe unaweza kuweka hata stop loss yako juu kidogo. Kwa hiyo kama liquidation price ni 0.218 unaweza kuweka hata kwenye 0.25 kama stop loss yako. Isifikiwe liquidation price. Sawa. Ukishaweka hapa hivi hata 0.25 utakuwa unaangalia sasa hapa hivi nimeweka hii hapa. Ikitokea nikapata loss hapa ndio nimepata loss ya kiasi gani? Labda tuseme kama vile umetumia mtaji wa dola 50, sawa. Ikitokea sasa loss imepatikana labda nimepata loss ya dola 14. Ah, hizi unasema sio mbaya, hizi tutazirecover kwenye trade inayofuata. Unaweka stop loss yako hapo. Kuliko usiweke stop loss alafu liquidation ikatokea ukakosa dola 50 zote. Sawa. Stop loss ni rafiki yako mzuri sana. Mr. Bill huwa anarudia kila siku kwamba stop loss ni rafiki yako mzuri sana. Kwa hiyo unaweka stop loss yako tu hapo. Kwa mfano kama hapa hivi sasa sisi hii stop loss ambayo tumeweka hapa, hii ni kutokana na nini? Na trade yetu husika ambayo tulikuwa tumeifanyeje? Tumeifanyia analysis. Sasa ndio tunaweka nini? Stop loss yetu maeneo ya hapa. Sawa. Kwa hiyo ndio tunaona graph yetu inaenda inapanda inashuka inaenda inapanda inashuka. Sawa, inakuwa ni kiasi hicho. Okay? Kwa hiyo tunaweka nini? Stop loss yetu hapa. Baada ya hapo hivi somesha angalia kila kitu, unakuja tu unabonyeza nini? Buy au long. Okay? Una click. Ukisha click itafunguka huku chini. Itakuja kwenye nini? Kwenye open orders. Sawa. Hii ni order ambayo nilikuwa nimefungua muda ule, nadhania labda kipindi kinaendelea, kumbe tulikuwa tumeshakata. Okay? Kwa kwenye open orders sasa hapa tunaziangalia entry price yetu kwenye ile ya Alice ile ambayo nilikuwa nimefungua. Achana na hiyo BTC huyo hapa hivi nilimfunguaga nikashindwa kuelewa kwa nini amekataa kutoka. Sio trade iliyo high kwa sababu hivi unaona kabisa hata hamna kinachoendelea. Kwenye profit and loss hamna kitu kinachoendelea. Tunaongelea huyu wa chini sasa. Tuliingilia entry point yetu, entry price yetu ilikuwa ni 18.15, alafu mark price yetu ikawa ni 18.0. Hii mark price ndio price ya sasa hivi. Ndio maana ya mark price. Alafu liquidation price sasa ni ngapi? Ni 13.343. Hiyo ndio liquidation price yetu, kwamba ikifika kwenye hii bei kila kitu kinapotea, kinaisha. Sawa. Kwa hii ni nini? Hii ni position ambayo tumeishaifungua. Lakini kuna open orders. Sasa open orders ni zile orders ambazo hazijawa triggered. Kuwa trigger ni kwamba ile price yetu imeshaanza sasa kufikiwa, kwamba yani ikishafika ile price husika ni either selling itatokea au buying itatokea. Kwa mfano kama hapa hivi kwenye positions sasa, turudi huko hivi juu Umeweka price yako kwenye price labda ya chini. Kwa mfano kama hapa hivi price yetu ni 0.2566, wewe umeweka kwenye labda 0.24, itakuja huku chini kwenye nini? Kwenye open orders utaiona maeneo ya hapa. Sawa, ndio utakutana na nini? Na ile price yako ambayo unahitaji sasa kuifanya hapo hivi. Ile nini? Trade yako ambayo unahitaji kuifanya. Kwa hiyo price zetu hapa hivi juu ikishuka mpaka ikafika kwenye 0.24 hapa inakuwa triggered sasa. Ikishakuwa triggered ndio inakuja kwenye nini? Kwenye positions huku. Kwa hiyo unaiona hapa hivi. Sawa. Hapa hivi ndio unakutana na nini? Na price yako husika.
Mwalimu,
Naam.
Hapo katika future tunabuy katika green au tunaenda kubuy katika red? Tunaangalia red zile.
Ya red ndo nini sasa?
Ha?
Tuna red ndo nini?
Red Tunaweza kuwa wale wanunuzi.
Ah, hapana, hizo ni candlestick. Hizo ni kitu tofauti kabisa. Sisi tunanunua kwenye entry point yetu husika ambayo tunayo hapo ndio tunaitumia kuingia. Hizo red na green, hizo ni candlestick zipo tu zinatuambia kwamba hapa wauzaji wamekuwa wengi kuliko wanunuzi, hapa wanunuzi wamekuwa wengi kuliko wauzaji. Basi hizo achana nazo kabisa. Sisi tunatumia zile entry point zetu ambazo tumeziweka ndo tunanunua. Au kama ni kushort, signal imekuja kushort au kusell, sawa, hapo ndo unafanya nini? Unauza. Hapo sijui umenipata sasa?
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ndo inakuwa hivi. Ndio nimesema kwamba hapo hivi unakuja unakutana nayo nini? Kwenye open orders sasa huku na unakutana na take profit yako na stop loss yako. Tuliweka stop loss yetu kwenye 13.167 mnakumbuka, ndio iko hapa. Sawa. Kwa hiyo price yetu hii, price hii, sawa, ikishuka mpaka kwenye maeneo ya 13.167. Ah, hii ilikuwa ni Alice USDT. Sawa. Kwa kwenye Alice USDT hapa hivi, unaona hapa hivi. Sasa hivi price iko kwenye 14.11. Kwa hiyo price ikishuka mpaka kwenye 13.167 huku hivi chini, sawa, kwenye maeneo ya hapa hivi katikati hapa. Hii itakuwa triggered. Sawa. Ikishakuwa triggered, kitu ambacho kitafanyika ni nini? Ni kusell. Kwa hiyo utakuwa umesell in loss. Hapo ndo kwenye nini? Kwenye stop market au stop loss. Inakuwa maeneo ya hapa. Lakini price yetu pia ikipanda ikafika mpaka kwenye hii bei ambayo tulikuwa tumeweka take profit ya kwanza, kitu ambacho kitafanyika ni kusell, lakini tutakuwa tumesell in profit. Kwa hiyo tunakuwa tumefanya nini? Tumechukua profit yetu ya kwanza, target yetu ya kwanza inakuwa imefikiwa tayari. Sawa. Kwa hapo hivi ndio tutakuwa tumeelewana hivyo sasa. Kwa hiyo ikipanda ikafika mpaka kwenye maeneo ya 16 point ngapi ngapi hapa katikati, ndio inakuwa nini? Take profit yetu ya kwanza sasa tunakuwa tumeshaichukua. Unachukua profit yako unaweka pembeni. Rudi tena kwenye soko, angalia ile soko limekaa vizuri kweli, kutokana na zile analysis ambazo tumeshaziangalia sasa. Ukishaona kabisa kwamba hapa hivi hili soko linaenda fresh, ingia tena kwenye soko. Ingia sana mtaji mdogo, usije ukaingia na mtaji mkubwa kuliko ule mtaji ambao uko muda ule, afu ukapata losses ukaja ukalalamika tena. Yaani huku hivi ni sehemu ya kuwa makini sana, unacheza tu na zile values zako. Hakikisha yani kwenye trade husika, hata kama losses zinatokea usipate losses kubwa sana. Pata loss kidogo, ingia kwenye trade inayofuata, pata profits, tunapanda tunaenda mbele. Kwa kitu ndio kinakuwa hivyo. Sawa. Ukishamaliza sasa hapa hivi huko hivi ndio unakuja unakutana na nini? Order history. Sawa. Kwa hiyo hapa hivi history yetu ambayo tumemalizana nayo, tulinunua nini? Alice USDT. Baada ya hapo unakutana na trade history huku hivi, unakutana na transaction history. Hizi ni history zako sasa wewe mwenyewe. Juzi kati hapa hivi niliulizwa na mtu akaniambia kwamba oh, sijui eti sioni nimenunua nimefanya trade husika alafu sioni. Wewe unakuja huku kwenye either order history au trade history ndio unakutana nazo huko. Sawa. Hizi ni margin ratio unakutana nayo pale hivi. Sawa, inakuwa inakuonyesha kwamba trade yako iko kwenye risk sana, iko kwenye risk kiasi gani. Sawa, ndio hii margin ratio. Ukishafika maeneo ya njano hapa ikafika kwenye red, ni kama vile unaendesha gari. Red waga always ni danger. Unajua liquidation inakaribia kutokea huko au stop loss yako inakaribia huko chini. Sawa. Kwa maana utapewa message either uongeze mtaji au close position yako. Liquidation isitokee. Au weka stop loss yako sehemu husika. Ikifika hiyo stop loss, vitu viishie hapo. Baada ya hapo sasa tunaona hapa hivi chini una kama umefungua orders zako sawa kwenye position zako, labda tuchukulie umefungua position hata 15 huku hivi, total profit unrealized PNL ni unrealized profit and loss sawa, wanakuhesabia hapa hivi kwamba hapo, kwa mfano kama sasa hivi hapa hivi niko kwenye profit ya 0.02 kwa sababu nimetumia mtaji mdogo ndo maana. Kwa hiyo ni plus 2.12%. Kwa hiyo profit yangu mpaka sasa hivi ni kiasi hiki hapa hivi. Sawa. Alafu balance iliyopo ndio hizi 2.02 USDTs. Sawa. Ndio inakuwa ni hicho kiasi. Kwa hiyo margin ratio yangu ipo vizuri. Haijapanda sana, haijafika kwenye njano huku hivi mpaka kwenye orange huku hivi, sijui ni njano, sijui ni orange, mpaka kwenye red. Lakini ikifika maeneo ya huku hivi, unajua nini? Ninapata nini? Losses. Sawa. Kwa hapo hivi ndo tunakuwa nini? Tunakuwa makini sana. Ukishamaliza sasa, sawa, umefanya trade zako, umefanya kila kitu. Sawa, unataka ufunge nini? Position yako. Kuna sehemu imeandikwa close position. Okay? Unaenda tu pale unaandika nini? Unapa click. Kwa hiyo kama hapa hivi kuna close all positions, lakini sasa sisi tunataka tufanye nini? Tufunge position ya hii trade husika. Kwa hiyo unaweza kufunga nini? Hapa una click tu kwenye limit yako, unaifunga ile position yako husika kwenye laptop. Lakini kwenye simu imeandikwa tu pale hivi kwamba close position. Hii close all positions itafunga positions zote. Okay? Kwa hiyo hapo nitakuwa nimeelezea vitu vya msingi sana. Labda kama kuna maswali mniulize. Kuna sehemu ambapo sijagusia hapo?
Labda close position.
Kwenye nini? Close position. Close position ni ukiwa umeshamaliza trade yako sasa, umeshafikia kwenye, labda tuchukulie take profit yako haijafikiwa, lakini unasema unataka utoke sokoni. Sawa, ndio unabonyeza close position. Lakini take profit yako ikiwa imefikiwa na iko kwenye open orders itajifunga tu yenyewe moja kwa moja. Okay? Kwa ndio inakuwa ni hivyo sasa. Kwa vitu vya msingi vyote nimeshavielezea. Sasa inabaki kazi kwenu sasa nyewe wenyewe kufanya trades, mtuletee na sisi signals sasa tupige faida huko. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwenye swali labda nitamaliza sasa hapa hivi, itabidi nifanyeje? Ni stop recording kwa sababu tutakuwa tumeshamaliza sasa, kwa sababu sio ni swali lolote lile, tutakuwa nimemaliza. Mtapitia tu hii recording yenyewe. Nimeongea vitu vingi sana na vyote ni point za msingi sana ambazo mnatakiwa muwe nazo kichwani. Kama mna swali basi mimi itabidi ni stop meeting.